Leo ni tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2020, lakini pia ni siku ya KANFESTIVAL. Lakini katika siku hii ya leo nimekutana na msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania maarufu kama Ngosha the Don. Mambo vipi bro?
Bana, poa kabisa bro. Kwema?
Kwema kabisa.
Yes, niambie.
Uko poa?
Bana, niko poa kabisa. Kama ambavyo wanasema Arusha haikatox.
Au sio? Haikatai.
Haikatai.
Jina langu naitwa Chris kutoka NACHA TV Online. Nataka uambie watu kutoka NACHA TV Online. Umejisiaje siku ya leo kuingia Arusha?
Watu wa NACHA TV Online, nataka niwaambie kwamba najisikia blessed and highly favored kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wameletwa kwenye KANFESTIVAL. KANFESTIVAL kwa maana ya Knowledge, Art and Networking. Kuwa mmoja kati ya wasanii ambao tumeletwa hapa, najisikia ni mwenye bahati na kupendelewa sana. Lakini nashukuru, nimetoka kufanya show yangu dakika kadhaa zilizopita. Show ilikuwa nzuri. Unajua ukiwa stejini kama show ni nzuri, watu wamekuwa wanamzuka, watu wamekuwa wana support, wanashangilia, wanatoa shangwe ambazo zinakupa mtu hype uendelee kupiga. Nasikitika tu ni kwamba show ambayo nimefanya leo ilikuwa unrehearsed, yani kwamba tukupata muda wa kufanya rehearsals na nini. Nafikiri kama tungepata muda ningeongeza nyimbo nyingi zaidi. Nasikitika kwamba nilikuwa na nyimbo chache kama sijui 7, lakini usually kama watu wanakuwa na vibe kama vile wanapiga mpaka ngoma kama 15 mpaka 20. Yani hapa, yani saa hizi ndio nilikuwa namaliza show.
Oh.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Exactly. Kwa hiyo nasikitika hilo, lakini nimejaribu kujikampenia kwa mabosi kuangalia kama wanaweza kanibook kwa mwakani tena, ili nije sasa mwakani nikija nataka nije full na bandi nzima. Unajua pale ilikuwa ni bandi nusu na watu wangu wengine wa kuimba wawili wamebaki na dancers wamebaki, kwa nataka niwabebe wote ili niwape full muziki.
Asante, nataka uambie wananchi kupitia NACHA TV Online. Unaonekana ni mtu ambaye umedumu sana kwenye game ya hip hop. Tupe siri ya mafanikio kupitia hip hop.
Ni simple tu, unajua watu wengi wanaandika kwa kutumia akili. Mimi siandiki kwa kutumia akili, mimi naandika kwa kutumia moyo, kwa maana ya kwamba naandika kile kitu ambacho nimejisikia. I write what I like and I like it like Biko.
Oh. Hongera sana.
Write and mic it with a message for the people. To stand for the rights, like the emancipation of the Negro. If the fact that I'm black, I got to be an inspiration kwa watu wangu.
Kwa mimi ninavyofahamu ndugu Fid, wewe ni msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Na sidhani kama hayupo mtu ambaye anakuinspire katika muziki. Unaweza ukatuambia msanii gani ambaye wewe unamkubali katika hip hop?
Hip hop Tanzania kuna wasanii wengi sana wanafanya vizuri. Nimekuwa nikipenda wasanii wapya kwa sababu unajua wasanii wapya ndio wanakuwa wanaacha guarantee kwamba hii kitu itaendelea. Nimekuwa nikipenda watu kama kina Young Lunya anachofanya, kina Salmin Swags, Comboy, kuna watu wanaitwa Temayai Nation, akina Pablo, Max Cortez, Mike Terato, wako wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo hip hop sasa hizi naona inaenda na kuwa safe, kwa sababu wale niliokutajia wote wana vitu vyao vyote viko tofauti tofauti. Kuna msanii anaitwa what's his name again? Yeyo.
Yeah.
Yeah, ana ngoma yake mpya inaitwa Vikosi. You should check that out. Yeyo ni msanii ambaye nishamwona kwenye open mic kama mara mbili hivi. Ukiachilia mbali ana sound vizuri katika kumsikia kwenye audio, pia ni mnyama sana kwenye shows. Umeelewa vizuri? Ana kitu fulani special kwenye shows. Kwa hiyo unajua unapokuwa msanii unaweza kuwa na sound vizuri kwenye audio na katika show unafanya unyama, tayari yani future yako inapaswa kuwa bright.
Oh.
Yeah.
Na ni kwa mara ngapi Fid umefanya show mkoa huu wa Arusha?
Arusha na Babati napo ndio maana mimi binafsi wanapaita my second home.
Oh.
Yani naanza Mwanza nafuatia Arusha, alafu Zanzibar, ndio miji ambayo naipenda mimi Tanzania. Unaelewa vizuri. Nilikuja mara ya mwisho nikafanya Fiesta, lakini nikaja tena kufanya kama gig peke yangu, na saizi nimekuja tena kwenye KANFESTIVAL.
Na unaambiwaje wale vijana ambao wanatamani sana kuwa kama Fid, au sio? Kuwa kama wewe ambao ni underground wanatamani sana kukufikia wewe.
Kunifikia mimi haipaswi kuwa dream. Dream ni kujiboresha wao wawe bora kama mimi au zaidi yangu. Umeelewa vizuri? Kwa maana ukitaka kujaribu kuwa mimi na ngumu, kwa sababu mimi mwenyewe bado ninajitafuta. Kwa hiyo wewe ambao unanitafuta mimi unaweza ukapotea. Umeelewa vizuri? Alafu kitu kingine ni jambo zuri kwa msanii kuwa anatengeneza njia zake mwenyewe, kwa sababu inamsababisha anakuwa unique. Na ndio maana sisi hata tulivyoumbwa kama binadamu, alama zetu za vidole ziko tofauti, alama zangu ziko tofauti na zako. Kwa hiyo kama tuliumbwa katika in a very unique way, then there is something unique in each, in every one of us, which means pia hata hizi hustle zetu inabidi pia ziweze kudefine sisi ni watu gani.
Nakumbuka wakati nakuja katika game nilikuwa nalalamikiwa kwamba mimi ni mtu ambaye anaandika mistari migumu. Mimi nilikuwa napenda na maproducers tu ndio kwa wako tayari kunirekodi anytime nikijisikia.
Lakini sio mtu mwingine tu.
Ma DJ wakawa hawanielewi, nani wakawa wasanii wakawa hawanielewi. Mpaka saizi uandishi kama ambao nilikuwa nafanya mimi ndio inabidi kama mtu uwe mwana hip hop uandike hivyo ili ueleweke. Sijui unaelewa hili gap. Bana, ngumu sana hizo, yani hatuwezi.
Mtu hawezi yani
Masajia shida kunirekodi mimi album kwa hofu kwamba haitauza. But the moment nimetoa fidq.com imepigwa hivyo sikika tu, P-Funk akawa ni mtu wa kwanza kunipigia simu na kuniomba niende studio. Nilipofika studio kwake akanisikilizisha beat kama 50, afu zote nimezichania. Akaniambia, mzee, kwa vipi unasemaje? Mimi nataka kurekodi single 10, album pia tayari. Kurekodi albamu mzee. Kwa hiyo nilipewa exact.
kwamba zote zilikuwa ni ngumu kwa.
Yes, na mimi nilichokuwa nataka ni album tu. So kwenda kurekodi single. Nilipata bahati kwa napenda ma producers karibia wote. Kwa kila producer kwa ananipa mdundo, ni unatie na vitu kama hivyo, nataka watoe na mimi ngoma official. Lakini mimi nilichokuwa nataka ni album. Nilivyotoa .com, P-Funk akakuwa producer wa kwanza kunipigia na kuniomba niende Bongo Records. Akaniambia, akanipa offer ya kurekodi album. Nikatoa album yangu ya kwanza Vina Mwanzo Kati na Mwisho. Baada ya Vina Mwanzo Kati na Mwisho, nilikuwa msanii wa Bongo Records pale, nimeanza kufanya tour tofauti tofauti, nimejiingizia kipato na vitu kama hivyo, nimejuana na maproducers wengi, nikajikuta nina beat nyingi sana. Nikagundua kwamba kumbe naweza nikaenda independent. Kwa hiyo nikafungua kampuni yangu ya Cheusi Dawa. Yes. Ikasimamia albamu yangu ya pili ambayo inaitwa Propaganda. Na ndio imesimamia albamu yangu ya tatu ambayo inaitwa Kitaalojia ambayo iko mtaani hivi sasa.
Jamani, kama ambavyo nimesema awali kwamba huyu anaitwa FIDQ, mtaalamu wa hip hop hapa nchini Tanzania, na ni mtu ambaye siku ya leo hii amewafanya wana Arusha wamefurahi sana na wameiona hip hop kwake ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo unawaambiaje kitu cha mwisho kupitia Nacha TV wale ambao wanakutazama hivi sasa?
Nachotaka kuambia ni kwamba ujumbe wangu mimi naambia watu siku zote ni mmoja tu, kwamba stay true to yourself. Kwamba wewe kuwa wewe, lakini jiboreshe. Kwa sababu kila mtu anajua ana mapungufu gani. Yaani wewe unajijua labda mimi na dream zangu ni kwenda China, lakini sijui Kichina. Jifunze Kichina uende China. Labda mimi nikinywa maziwa natoka toka manundu usoni, usinywe maziwa. Kwa hiyo kuwa wewe lakini jiboreshe, ndio ujumbe wangu.
Asante sana.
Nacha TV by FIDQ aka Jasiri, tajiri wa mashahiri na flows aka Tori, yani the top of raps elite, na unatazama Nacha TV online baby.
Online.